Za Ijumaa. So apparently leo nimeshindwa kuleta hadithi yetu, naumwa. So niko na kitu hapa nataka niwaletee tukidiscuss, kitu cha dakika 5 nyingi. Kero za kwenye mapenzi, watu wamenitumia kero za kwenye mapenzi, watu wana malalamiko yao. So kaa hapa hapa usitoke and waalike wenzako wote. So jana nilikuwa na rafiki yangu wa kiume, tulikuwa tunapata chai kidogo, chai mida ya jioni, si unajua tena huku nilipo. And then akawa na complain, ni mtu mzima, akawa na complain anasema mimi Moneystars sipendi kudate vitoto kwa sababu sipendi stress. Nikasema okay. Kwa hiyo sasa hivi unachukua watu wazima wenzako. Mimi mtu mzima mimi na miaka yangu 45 sijaoa, nakubali bachelor sugu, lakini bachelor with purpose. Kaambia sawa sawa. Kwa hiyo sasa shida ni nini? Ambia mimi kero yangu ni moja tu. Yaani unamdate binti labda na miaka 35, 30 mpaka 38 mpaka 40s. Maybe for 2 months, 3 months, 6 months, you know? Huwa unaelewa kwamba tuko vizuri, tunaenda vizuri, hakuna shida, hakuna. And then mwisho wa siku, yani mmekaa muda mrefu, not less than 3 months, anakuuliza, hivi ulinipendea nini? Kwa nini unanipenda? Hebu niambie, kwa nini unanipenda? Ai. Sasa kweli wanawake wanategemea sisi wanaume tujibu hayo maswali. Tunajibu nini sasa? Yaani eti Moneystars, hebu tusaidie, ngoja ndio wewe mwanamume ungejibu. Nikamwambia mimi sio mwanamume. Wewe ndio unatakiwa unijibu mimi. Sasa wewe umenipeni, I mean Moneystars, wewe unafikiri mimi natakiwa nimjibu nini mwanamke mtu mzima? Kwa nini umenipenda? Eti mpenzi msikilizaji, hebu msaidie huyu bachelor sugu hapo. Amjibu nini baada ya huyo mchumba wake sijui kumuuliza kwamba umenipendea nini? Eti wanaume huku kwenye YouTube jamani, naomba tusaidiane. Huyu mwamba mwenzenu anatakiwa amjibu nini huyo binti aliyempenda? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa wengine. Thank you.